Anakuzalilisha dada, anakutia aibu dada yangu, anakudanganya sijui kuna matatizo usipatikane. Yaani hii yote kukufanya usipatikane dada ni uongo. Mumeo ni ana mchepuko amerudiana naye. Sasa hiyo yote tisa. We dada, mbona hata kuongea sijamaliza? We dada, dada. Mungu wangu. We dada wewe.
Yote kwa yote, hapo ndo kwanza Vai hajajua kama huyo Mati mwenyewe ana mimba ya Manyanya. Je, akijua itakuwaje? Maana tayari amezimia. Manyanya atarejea na kumkuta amezimia na kumpeleka hospitali haraka, lakini pale tu Vai fahamu zinaporejea hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Najua kuna watu walikuwa hawatamani kabisa Vai aujue ukweli, maana angeujua ukweli yangemkuta kama haya yanayomkuta. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuweza kuvijua, lakini ndo kwanza mambo yameanza kuchangamka. Hususan katika upande wa huku kwa kina Vai na Manyanya, Vai tayari ameujua ukweli, lakini ukielekea kule kwa kina Amani pamoja na Cindy, kule napo mambo ni magumu sana. Cindy ameweza kuambiwa ukweli, sasa ameweza kujua uhalisia na hali halisi kwamba hahitajiki tena pale, anatakiwa aweze kuondoka, na wanasema kwamba akufukuzae hakwambii toka, kwa sababu Amani alikuwa akimfanyia vituko, akimfokea, lakini Cindy alivumilia tu, lakini alijua kwamba ukweli wote ni kwamba hadi hivi sasa hahitajiki, na ameweza kuambia ukweli. Na jinsi alivyoambiwa ni kwamba anatakiwa aweze kutafuta nyumba nyingine aweze kupanga, kisha wakati akipanga watakuwa wanaendelea kuwasiliana vile vile. Ni kitu ambacho kikishatokea hivyo, basi hapo unajua kabisa hapo hamna kinachoendelea. Ukweli ni kwamba hadi sasa mambo ni moto sana. Nikujuze tu ni kwamba wakati huu ni wakati ambao tunaelekea mwishoni wa tamthilia hii ya Dunia. Lakini najua kuna watu ambao wanatamani sana tamthilia hii iweze kuwa inarushwa kila siku. Unajua watu wengi wanatamani sana iweze kuwa inarushwa kila siku, hasa katika hizi nyakati za mwisho mwisho ambao tunaelekea katika hatua za mwisho mwisho, ambapo ukweli sasa kila kitu kinakwenda kujulikana, ukweli na uhalisia, na ni kwamba Amani ataachana na Cindy, kisha Cindy atarejea kwa Mudi. Na ukiachana hivyo pia ukijaribu kutazama kitakachoendelea kingine ni kwamba Mati atakuja kuishi pale kwa Manyanya, kwa sababu kujaribu kutazama Vai hali yake jinsi ilivyo, na lolote linaweza likatokea. Sitaki kusema tu mengi, huenda tusimuone kabisa huyu Vai katika tamthilia hii kutokana na hali aliyoipata, huenda akapotea kabisa. Najua unaelewa, lakini najua mashabiki wengi wanampenda na wanamkubali sana, wanatamani aweze kuendelea, lakini ndio hivyo, hali yake ndio hivyo. Atakuja ujue ukweli pia, kitu ambacho kitasababisha aweze kuzimia mazima kabisa na kuweza kupotea. Ni kitu ambacho watu wengi kinawaumiza sana, ni kitu ambacho unajua vitu vingi sana, unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia. Na kama ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, na kuomba uhakikisha unabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza vitu vingi sana, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, bila kusahau kuwa kama unatamani episode hii au season mpya kabisa iwe ina, au kama unatamani pia season mpya iweze kuja mapema, au pia kama unatamani pia vitu vingine kama vile episode hizi za mwisho mwisho ziweze kurushwa mapema kabisa, ziweze kurushwa, au tuweze kuendelea na season ya pili, au tuweze kuleta season mpya. Naomba uweze kufunguka. Leo hii ni siku ya kutoa maoni, ila hakikisha kabla hujatoa maoni yako yote yale, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini. Hakikisha kabla haujatoa maoni yako, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe katika channel hii ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweze kupata video mpya na episode mpya pindi na muda saa zinapotolewa. Lakini kabla yote, wakati huo tunazidi kutazama tamthilia hii ya Dunia, ni wakati ambao tunajiuliza maswali mengi sana na kujifunza vitu vingi sana. Nimeshakujuza hapo chini kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe katika maneno hayo yaliyoandikwa kwa maneno yaliyoandikwa hapo kwenye sehemu ya chini upande wa kulia kwa chini, maneno yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unayabonyeza maneno hayo ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata episode mpya pindi muda na saa episode mpya inapotokea. Lakini najua nimeshakwisha kujuza kwamba ni kweli kwamba hadi hivi sasa mambo ni mazito sana kuzingatia kule kwa Amani, ambapo Hali ni nzito, hali ni ngumu sana, hali ni ngumu sana. Ni kitu ambacho kinaumiza sana kwamba umetoka kwa mwanaume mmoja umeelekea kwa mwanaume mwingine na huyu mwanaume na yeye hakutaki tena. Hapo unaweza kujiuliza kwamba mimi ninapitia changamoto gani au nina kitu gani ambacho ni kikwazo kwa watu? Kwa nini ipo hivi? Najua kuna watu wengi sana ambao wanaitazama tamthilia hii na wanajifunza vitu vingi sana na wanaelewa kile kinachoendelea, hasa kujaribu kutazama mazingira ambayo anayoyapitia Cindy katika upande wa Amani. Ni muda mfupi sana na imekuwa ghafla sana, hali imeweza kubadilika, kitu ambacho kinaumiza sana katika upande mwingi sana. Kujaribu kufikiria na kujaribu kuwaza na kuwazua ni vitu ambavyo kiuhalisia vinaumiza sana, lakini hamna namna, hapo inabidi aweze kuondoka kwa sababu ndio imeshakwisha kutokea. Lakini tukirejea katika upande wa pili, upande wa Amani, tukiachana nao tukaja katika upande wa Mati Vai, tukaja Mati Vai pamoja na Manyanya pia pamoja na Kathe. Ukijaribu kutazama ni kweli Kathe alichokifanya ni kizuri, lakini anaweza kama amefanya kitu kizuri kwa sababu ni bora tu aweze kumwambia ukweli kuliko mwisho wa siku tulikuwa tushaona kwamba Manyanya anamdanganya sana, anamdanganya sana Vai, na kitu anachomdanganya ni kwamba anazidi kumdanganya kiasi kwamba hadi Vai anaanza kujaji, anaanza kujaji, anaanza kujaji vitu vingi sana, anaanza kufikiria, anaanza kujifikiria kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Ni vitu ambavyo ukijaribu kutazama kiuhalisia alikuwa inaumiza sana, na ni vitu ambavyo mwisho wa siku ingekuja kujulikana tu, na angejua yeye mwenyewe labda angejua yeye mwenyewe ukweli ingekuwa vizuri kuliko kuambiwa, lakini kaambiwa kisha jinsi alivyokuwa anaambiwa, na tunamjua kabisa, tunamfahamu kabisa Kathe jinsi ambavyo akimwambia mtu akiwa anaongea hasa swala la uongo huwa anajaribu kuzungumza vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria kiuhalisia huwa vinaumiza sana na vinachochea kitu fulani. Na ukijaribu kutazama huyu Vai ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Manyanya, anampenda sana, anampenda sana kinoma noma, lakini imeweza kutokea hivyo, ndio hivyo anapelekwa hospitali, lakini ndio hivyo. Najua pia kupitia hili unajifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana, unapata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa sasa hivi tunahitaji tamthilia ambayo inafundisha, na tamthilia ya Dunia naweza kusema kwamba imekuwa ni moja kati ya tamthilia bora kabisa ambayo inafundisha vitu vingi sana, na watu wengi wamekuwa wakijifunza kupitia tamthilia hii, na imani nawe pia unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment ni vitu gani ambavyo unajifunza, lakini pia wakati huo nikwambie tu, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi tuweze kuwa tunatoa episode mpya, kwa sababu hadi sasa hivi tunahitaji support kubwa kutoka kwa watazamaji. Tunahitaji support kubwa ya watu waweze kusubscribe kusudi tuweze kuwa tunatoa episode mpya kila siku, kila siku, kila siku. Wakati huo tunajiandaa kabisa kuweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri kuweza kuleta episode mpya ambayo na episode mpya pamoja na season mpya ambayo itakuwa na mafundisho mengi zaidi. Hususan katika upande wa kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Asante.